Hawking, nimeuza manguo kwa miaka 10 za watoto, naendea Gikomba. Hiyo eh? Jina ni Dorcas Njeri, Kajiado North. Mi nafanya kazi ya kuuza nguo za watoto hawking. Nikiwa nimesimama hapa naongelelea kuhusu hawking wote, wakarae, wa viatu, wa mabeseni, wa masahani, wa mabrangeti na wamama wa manguo wote, watoto wale wote wanauza manguo za watu wazima. Hiyo ndio naongelelea kuhusu. Bwana William Samoei Ruto, tumekuwa na shida sana ya manguo juu huko Gikomba kumekuwa na shida sana kuhusu mambo ya manguo. Nguo venye zinatoka China zimekuwa wanasema zinakuja na bei kali sana. Wananchi wadogo sisi kama sisi wa bottom up tunafinyika sana sana. Haya, ukiangalia nikichukua hizo nguo na beba na pieces, nabeba na pieces, nakuja naanza kuzungusha, nauza nguo zangu. Nimeendea nguo za 5,000 nauza kwa siku 3 ama siku 4. Kwa hivyo inaonekana kazi iko chini sana kwa saa hizi, na kuomba mheshimiwa, tunaomba sisi wanabiashara wadogo wadogo uweze kutuangalia ndio tuweze kupata mapato yetu. Sisi wana hawkers hatutambuliki kidogo, hakuna pahali sisi wana hawkers tunatambulika. Ukiona kama ni wamama wa soko wako na vikundi, ukiangalia kama ni watu wa maduka wako na vikundi, sisi hatuna vikundi, hatutambuliki. Mimi kama mwana hawkers nikiingia kwa plot kuuza nguo, nauza nguo tena wanaanza kusema ah, huyu mama anajifanya anauza nguo ama ni nguo zetu wanaokota akiweka kwa gunia yake. Haya, wanaume bado wako na challenge. Wanaume wenye wanauza vitu, akiingia tu kwa plot aanza kuuzia mama, unapata huyo mwanaume anaulizwa, ah, bwana huyu anakuja anamuuliza, wewe ni nini unaambiana na bibi yangu? Anamwambia ho, bibi yangu anamuuzia manguo, si ati nilikuwa na maneno. Sasa William Samoei Ruto, sisi tuko na mashida wana hawkers, tuko na mashida, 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 haieleweki, haieleweki, tuko na mashida kabisa. Haya, tukiingia ni mimi Njeri nimetoka Gikomba, nasema niingie kwa soko ya Kiserian. Saa zile tu nimetandika tu manguo twangu, ndio hao wanakanjo wanaanza kunikimbisha, wanabeba kangunia kangu. Mimi nikifika nyumbani watoto wananiuliza, oh mom, umekuja na mandizi? Sasa najibu mtoto nini na nguo zimeenda zote na kanjo? Tumekuwa na mashida sana. At least mtuangalilie mambo ya kanjo, muangalie mahawkers. Sisi mahawkers hata sisi tunataka kutambulika kama watu. Tukue sisi, hata sisi tuko na chama zetu, tuko na mambo zetu kama hawkers. Tunasema asante sana kwa kunisikiza.
Thank you very much, Dorcas. Asante sana Njeri. Nataka uelewe ya kwamba hawkers ni wafanyabiashara kama wafanyabiashara wale wengine wote, na hawking sio biashara ya Kenya. Hata New York kuna hawkers, hata London kuna hawkers. So ni vile tutaweka mpangilio kama serikali, kwa sababu ni biashara inalisha familia zingine, si ni kweli? So tumesema mambo matatu ni ya muhimu kwa biashara ndogo. Jambo la kwanza, mahali ya kufanyia hiyo biashara. Jambo la pili, sheria ya kulinda biashara ya kila mtu. Na jambo la tatu ni vile kunaweza kupatikana pesa ambayo ni ya interest ya chini kusaidia wale wanaofanya hiyo biashara kuendesha hiyo biashara bila ya kuangaishwa na mashylock na wale wanakopesha pesa kwa interest ya juu, si ndio? Tukitengeneza sheria, na mimi nauliza wale wanasimama kiti ya MCA wapange vile kutatengenezwa sheria ya kulinda biashara ya kila mtu, isiwe biashara ya watu wengine inafanyika kama ni ukora.
Ama ni uhalifu. We should stop criminalizing enterprise and the business of other people. Tunakubaliana, Mama Njeri? So serikali ya Kenya Kwanza tumesema tutahamasisha sheria ili sheria ilinde biashara ya kila mtu, na kama county iko na pesa ya kuajiri askari wa kuangaisha mfanyabiashara, mbona isitumie hiyo pesa kujenga kwanza mahali hiyo biashara itafanyika, si ndio? Na mbona county kwanza itengeneze sheria ya vile biashara hiyo itafanyika, na waketi chini na hawkers wakubaliane, kama ni masaa tuseme hawkers wanakubaliwa kufanya masaa kutoka saa hii mpaka saa hii, sehemu hii, tarehe hii, ndio nyinyi muweze kufuata hiyo sheria na pia muweze kuendesha biashara yenu. Mtakuwa na shida, Njeri, kama itatengenezwa sheria ya kusaidia kuendesha biashara yenu?
Hatutakuwa na shida, tutakuwa sawa.
Bora muhusishwe wakati hiyo sheria inatengenezwa,
Eh, tutakuwa sawa.
mtakuwa sawa. Bas, so wacha tuachie hapo kwa sababu ya muda. Asante sana kwa mawazo yako.
Anayefuata sasa ni kitengo cha tourism, Daniel Sambu.
Fanya kwa haraka. Thank you. Your Excellency, nimemnyang'anya Maite fimbo maana ananilipisha ng'ombe imekuliwa na simba. Unaniambia lazima.